Kwa OCD na TFS. Hawa watu watafutwe kwa kukaidi wito huo ambao wamepewa wa kisheria. Sasa mimi naagiza kwamba katibu wa CCM tawi na mwenyekiti wake wa tawi wakamatwe, waende wakatoe maelezo kuhusu umiliki na kibali cha kukata magogo kwa ajili ya kuchoma mkaa katika eneo ambalo linadaiwa ni msitu wa hifadhi wa asili na wananchi ambao ndio walalamikaji. Chama cha Mapinduzi hakina ubia na mtu yoyote ambaye anavunja sheria, na wala mtu akivunja sheria kwa kigezo cha uongozi wa Chama cha Mapinduzi sisi hatutamvumilia. Uongozi ni uongozi na sheria ni sheria. Kwa kila mtu anapaswa kufuata sheria.
Msitu ule ni wa asili na ni msitu wa jamii, na wananchi wa Kwamagome wameulinda kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwa pamoja na ya kimila. Sasa watu wanaovamia na kuharibu msitu ule tunawakemea vikali na waondoke, na pia tutachukua hatua kali za kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria, kwa sababu ni marufuku na hairuhusiwi kukata miti hovyo pasipo kufuata taratibu.
Una vyanzo vya maji, una mapango mawili hapo na hapo, unaona pana mapango mawili ya maji ndio alikuwa wanatumia kuchota maji. Unaona? Kwa hiyo hii toka kipindi hicho hakuna mtu yoyote aliyeingia humu kufanya shamba. Nilikuwa ni matumizi yao ya kawaida tu, mtu anakuja kuchukua jengo, anajenga kibanda chake basi. Ndio iliyokuwa mpaka sisi tunakuta hivi mwaka 51 anazaliwa bondeni huko. Wakati huo kijiji hicho sasa kimekwisha kazi yake, hakipo hicho alichozaliwa mzee hapo wanaposema hapana.